Anamkiss.
Anapenda na anampenda.
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudishe hapa.
Kama unaona kunipea watoto ni ngumu, basi wacha tuishi pamoja.
Oh my God. Tuishi tena pamoja.
Wacha si tuishi pamoja.
Hiyo nayo ni ngumu. Hiyo nayo ni ngumu.
Wacha tu tuishi pamoja.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and mimi nasema siku zote thank you so much for your endless support since day one mpaka mahali tumefika hapa. It's because of you guys and may God bless you all for your endless support. Mimi ndo Namu TV kama unijui. Kito tena ameingia. Kito jameni.
Malizia.
And before niendelee, ya tuko hapa kidogo, tulikuwa tunangojea Becky afike kwa sababu Mr. Dickson alikuwa amesema anataka kuongea na Becky. So Becky ako ametuambia ako hapa chini, I think anafika, na tukaona before
Njia na nje
afike tunaweza roll kidogo tuongee na Dickson in dakika kadhaa before afike. So pia Mr. Dickson ako hapa na Becky anakuja, tuone wataongea namna gani, mambo itakuwa namna gani. But before niendelee, mimi nasema hivi, make sure you advertise your business with us. Namba iko pale chini 0714 15 22 08. Ikuwe ni real estate, apartment, shamba, plot na hospitali, hoteli or anything that you feel uko nayo but unataka pia iweze ku reach different people. Remember when you advertise unapatanga new people, inafika kama worldwide, na tunasema from local to global. So namba iko pale chini 0714 15 22 08. Make sure you advertise with us. Tupigie simu through phone call ama unaweza to text through WhatsApp na tutapick call yako, tutaelewana, tuone mambo itakuwa namna gani. Mimi ni Namu TV na Kitoa kwa hapa, sijui nataka kuambia nini. Miti shamba.
Okay, another thing we have a brand here called Predator Energy. Hii ni kinywaji, drink, yani ni drink kwa Kiswahili. Ni
Ama ni tafsiri. Uongee Kizungu niongee Kiswahili.
Ni kinywaji ambacho kinakupea nguvu wakati uko chini, yani
Mabawa.
Kinakupea nguvu.
It gives you wing.
It gives you wing. It gives you mabawa. Yani kinywaji kizuri mpaka kiko na logo yake Simba. Yani kinakupea nguvu kuliko hiyo Simba yani yenyewe. So kama uko chini kabisa unaweza tumia hiki kinywaji kutoka kwa kampuni ya gani ya Predator Energy. So tunakunywa Predator Energy tukiwa kwa kazi, hata kama haujakula na uweze kunywa Predator Energy. Inakumotivate na inakupea nguvu. Predator Energy kinywaji halisi kwa mtu anayefanya.
Inasisimua misuli. Kunywa kidogo waone. Kunywa kidogo waone. Ndajuaje kina pia mtu nguvu? Naweza kunywa pia mimi nione kina nipea.
Unaweza onja ndugu yangu. Predator ni kinywaji kizuri.
Pia nionje. Lazima kwanza tuonje.
So tukimalizia manze, tuko hapa na babake Sheila. Anataka kumeet mamake Sheila kwa sababu amesema anataka wa discuss mambo muhimu kuhusu mtoto na kupewa mtoto shule venye atasoma na I don't know.
Wa, ni ukweli na inaongeza mtu energy. Wa.
So Becky is coming na before Becky afike, Mr. Cheza kuja tu kidogo tu.
Unapiga somersault.
Unataka kufungua mkono.
Utaongea naye kidogo ama?
Nje niongee naye.
Ongea naye.
Nikikunywa Predator Energy.
Kuja Predator Energy. Yeye nipatie mic.
Mzee jambo.
Salama.
Mr. Cheza, wewe ni rafiki yangu, wewe ni Mluya, mimi ni Mluya. Unajua Waluya hatusumbuanangi na hatutakangi mambo mingi. So, songa usimame hapa Mr. Cheza. Tuko sawa?
Tuko sawa.
Tuko sawa. So ningependa kuuliza hivi Mr. Cheza.
Niulize.
Sasa wewe kama hata unachukua hawa watoto uko na plan gani na wao? Kwa sababu maybe uko na plan zako, mikakati zako, utuelezee maybe before Becky afike. Ni plans gani uko nazo na hawa watoto?
Nikishamuona nitajua vile nitapanga hiyo mpango. Unajua? Hata kama nikiongea hapa na sijamuona. Sasa nitakuwa nafanya tu kazi bure. So nikisha hata unajua ule mtu tunaongelelea mwenyewe hata sijamuona.
Lakini before that unasemanga Na wewe hujaona Sheila ama Becky ama Sheila?
Sijui hako, sijui hakuna. Sheila sijamuona. Niliona tu mjukuu peke yake. Sasa unaona?
Hiyo kitu bado ina
Lakini mbona sasa umeamua kujirudisha chini?
No, nimeamua tu nirudi chini angalau tupange maneno, tuelewane, tuone mambo itakuwa namna gani.
Oh. So mwenyewe jitetee kwa nani? Kwa Becky, mjue venye mtaongelesha. Unajua sisi kazi yetu iko hapa Mr. Chesa. Atulaliangi upande mmoja. Tunapeanga mtu pia nafasi ajiongeleshe. Tunakusikiza, tunasikiza Becky, lakini kwenye tunaona wewe mwenyewe unalazimisha issue, nasi tunakuanga saidia ule mtu mwenye tunaona by the hapa hii kitu lazima tusaidie huyu. Umeelewa? Lakini kwa mambo na familia hatuwezi sema tutasaidia Becky, ndio tulazimishe Becky abaki na mtoto. Kama damu ni yako, na hata Becky mwenyewe ashasema damu ni yako, mnaweza tu patana nyinyi wenyewe muongee. So uamuzi wenu ndo utakaofanya mjue mnaenda mtoto mnaenda naye ama hamuendi naye. Umenielewa?
Mtoto
So pia uamuzi wa mtoto mwenyewe, juu si mtoto mdogo.
Anakuja naye ama
Wacha akuje muongee kwanza. Ndo sa from there ndo nyinyi wenyewe mta decide wenye mtakuwa mmeelewana. Umeelewa? So Becky tu akifika nyinyi wenyewe mjue wenye mtaelewana. Kulingana wenye mtaelewana na Becky, hivyo sasa ndo itakuwa. Juu sisi hatuwezi force, hatuwezi usichukue watoto. Ashasema ni wako. Na kilicho chako ni chako.
Yes,
na hatuwezi mimi ndo nipite pia mimi nasema. Na siwezi sema ati Becky abaki na wao ama Becky akupee. Hiyo ni venye mtaelewana na Becky. Juu mkipeana hao watoto sisi hatukukua. Umeelewa?
Kweli.
See, we were not there. So ni wewe mwenyewe venye mtajua venye mtaongeleshana na nani? Na Becky.
So mlisema ako kwa njia?
Hapa ako hapa. Ako wapi? Becky amesema amefika ndo mkawasha kamera. Kwani amejificha?
Ako wapi?
Becky ako wapi? Si mliwasha kamera mkisema Becky anafika. Simu gani?
Amekuwa kwa simu.
Mimi sina simu yako. Nani ako na yangu? Onam TV ndiye ako na yangu. Wanaongea kwa simu?
Na kwani leo hauuzi miti shamba?
Oh. Dawa za miti shamba.
Kwani unauzanga dawa miti shamba?
Mimi niko na dawa.
Dawa gani?
Okay, my true fan, kama unataka dawa za miti shamba.
Gani?
Herbal.
Gani?
Mimi nauza dawa za miti shamba.
Ah, kama ni gani?
Okay, kama uko na gonorrhea, mkojo wako ni chafu, kwa wanawake kama balance immune haziko fiti, yani tuna balance in pH, ndio? Tuna balance hizo zote. Yani wanasemanga body what? Hiyo. Tuna
Sasa wewe unasema unauza dawa na hata ku translate
yani we clean. Kama unaumanga na tumbo, mostly tumbo ya chini, mwanamke umefura, uko na uchafu kwa tumbo, tunasafisha. Tunatibu magonjwa za zinaa kama gonorrhea, chancroid, syphilis, mkojo ni chafu, mkojo yako ni yellow, tunaosha inakuwa white. Umeelewa?
Colorless.
Okay, tunaiweka colorless, inakufaa ikue venye ikue. Tunasafisha maini, kila kitu.
Maini mnasafisha.
Kama kuna mtu ananuka nuka ovyo ovyo miguu, alafu ana sweat sweat, tuko na dawa za kiasili.
Kwa hiyo yote umesema sina ugonjwa hata moja kwa hizo. So
Pia tunatibu ugonjwa wa wazee kuacha watoto wao kwa miaka 17. Asante mzee, karibu. Sitaki niongeze Becky. Haujaelezewa, nataka nikuweke hii kitu nikuelezee. Uko aje?
Uko poa.
Watoto wako namna gani?
Wako poa.
Sasa Becky, sisi tumekuita hapa. Reason ni moja tu. The Baba Shila anataka kuongea na wewe na mambo yenye anataka kuongea na anataka kuongea mambo kuhusu watoto. Becky na Shila. Na Becky nani Shila Na Liam.
Na Liam.
Hivyo nataka kuongea na si tukamwambia sisi hatuna uwezo. Juu wakati mlikutana na Becky hatukukua. Na wakati mlipeana watoto hatukukua. Na we mwenyewe already usha confirm that this is huyu ni nani?
Ni Baba Shila.
Ni Baba Shila. Na mkifanya hii mambo pia mjue kuwa Shila hajajua huyu ni baba yake. So tusifanye mambo tena ita affect huyu mtoto. Ndio tumekuita tu chini ya maji, wewe uweze kuongea na babake Shila, venye mtaelewana, mjue venye mtaongea, kwa sababu sisi hatuwezi, hatuna ile nguvu ya kumkataza eti asikumiti wewe kwa sababu ya watoto, ati tukufiche, ama hatuna ile wewe kukukataza ati usimumiti. Si ni ukweli? Kwa sababu uko na watoto wake. So hivyo ndo tumefanya hilo swala, tukasema tukuite wewe mwenyewe ukuje muongee, venye mtaongea pia si tusikize, na uamuzi itakuwa yenu nyinyi wawili. Si ni ukweli? So mimi nimesema karibu and meet Mr. Dickson, babake nani?
Baba Shila.
Yes, so maongelezi ni Karibu.
Sasa na wewe unaenda wapi?
Mimi siwezi sasa, mimi nitasikiza tu kweli. Sinasimama tu hapa nasikizia pale.
Yeah, hata wewe nafaa usikize because unajua
Okay, so but yes, nyinyi simameni karibu basi, mimi nisimame.
Sasa Mama Shila, Uko mzima?
Poa sana. Eh, niko poa.
Nashukuru sana. Nimekuja leo, sina maneno mengi na sina ubaya na nimeona hata tukileta tukivurugana kila mara hiyo haisaidii. So kitu ya muhimu ni nimekuja unieleze juu ya hawa watoto.
Nikueleze aje sasa?
Niambie unaonaje juu ya hawa watoto?
Ati naona aje?
Unaonaje sasa?
Sasa kuona aje sasa? Unajua hujaniambia shida, shughuli imekuleta huku na kwa nini nimeitwa.
Shughuli imenileta huku, nimekuita tuelewane kama unanipea hawa watoto ama unapanga.
Sasa Kukupea, are you for real? Uko sure unataka niwakupatie? Sasa nawezaje kupatia, Baba Shila?
Si watoto ni wangu ama?
Eh?
Si ni wangu ama kunaendaje?
Sikatai, mi sikatai watoto ni wako, lakini kusema ukweli, eh? Unataka mi nifanye aje? Unafikiri naweza kupatia tu hivi bila nini kukupinga? Eh?
Umejua sielewi. Sielewi mnataka aje. Na msemi wenye mnahitaji. Unajua mtu kama unahitaji kitu nafaa useme nahitaji hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ndio nikupea watoto.
Aya, Wewe
Hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ndio nikupea watoto.
Tuseme ukweli. Baba Shila, kutoka ukuje hakuna siku ushanipigia simu ukasema kama tuko sawa. Hujaituliza since ukuje. The last time tuliacha tumevurugana, si ndio? Hujai nipigia simu, hujai nitumia hata pesa uniambie wacha leo ninunue unga na kenye niko nacho, si ndio? Huwezi niambia hukulangi, si ndio? Hujui kenye hao watoto wanakula. Eh?
Unajua Kulingana vile tuliachana.
Ama nadanganya?
Mimi nilikuwa na hasira mingi. So singeweza kufanya kitu chochote. Because kichwa ilikuwa imejaa maneno, nyinyi wenyewe mmenijaza maneno, mara si kitoa analeta maneno, si
Aya, mbona ulituachilia tumtafute peke yetu?
Unajua nyinyi ndio mlikuwa mnajua mahali yako. One, mko mpaka na nini? Mko mpaka na namba imewapelekea mpaka location, mpaka mahali yako. Sasa mimi ningekuja nifanye nini? Na nyinyi mnajua. Na, in fact, mlikuwa mnajua chenye mnafanya.
Sikatai, wacha nikwambie hii mzigo wote ni kama uliniachia the same same way ulienda hiyo miaka yote. Eh?
Kuna maneno
Baba Shila, uko unajua
kuna maneno siwezi ingilia. Kama hiyo singeingilia. Mlikuwa mpaka na simu, mpaka iko na location, mpaka mahali mnaenda na nisisikia mkisema.
Sasa hebu niashue, unataka hawa watoto, unasema uko kazi, utawalea aje?
Location iko. Wewe unawalea aje?
Wewe usijali na mimi niwe nawalea.
Wewe unawalea aje?
Ujue mtoto na mama ni different na baba na mtoto. Unaona? That's two different things. You Hapana.
Nitawalea tu.
Sasa unataka tu hata hakuna shukrani, unataka tu nikupatie tu hivyo uninyang'anye.
Sijasema na kunyang'anya. Hapa ni kuelewana. Hapa ni kuelewana. Ndio sababu nimekuita. Tuelewane, uniambie unataka aje. Na mimi nione kama nitaweza ama sitaweza.
Aya, ile siku aya, si nilikuletea Liam siku tu mbili na ukamwachia msichana.
Hiyo tu ndio mimi nataka.
Na unafikiria ndakuamini?
Sasa unaona Yes, uliniletea Liam.
Unafikiria ndakuamini?
Now Liam sasa nikikaa na yeye kwa mkono tu hapa atakula nini? Atakunywa nini?
Sasa na mbona Hiyo time yote mbona hujaituma do?
Si ilibidi nitoke. Eh?
Mbona hukutuma pesa? Hata urudi, ukarudi na kifua, ukarudi na kiburi.
Sina. Sina.
Sasa hii ndio umejua watoto wanafaa kwa nini. Unajua kitu kwanza, Baba Shila, unajua Shila ajue ni baba yake.
Eh? Mbona hujamwambia?
Unajua hajajua yeye baba yake.
Inafaa umwambie.
Sasa ndamwambia aje?
Unajua lazima wakati mtoto mlibaki na yeye, mtoto inafaa kuwe ukimwambia kwamba baba yako yuko.
Mimi nimwambia baba yake alikufa kitambo sana.
Ai, mnaniua.
Nilishamwambia hivyo. Eh, si ulikuwa kushaku. Sasa uko kwa maisha yetu.
Kwani mnaniua kabla sijakufa hata.
Sasa ulikuwa unataka nimwambie nini? Ange insist sana.
Baba yako yuko.
Hey. Sasa hii wewe ndio utajua venye utaongea na yeye.
Yuko. Na hajakufa.
Unasikia?
Ile siku nitamwambia, yeye ndiye ataamua kama atakuchagua, kama atataka ukue kwa maisha yake ama la. Sawa? Hiyo mi si wewe pia ukuje na njia zingine pia za kunionyesha kwamba you'll be there for us. Si kuja tu kusema unataka watoto.
Sasa fanya
That's now hiyo haiwezi work hivyo. Unajua hivyo, ama tutumie njia ingine.
Fanya hivi.
Ama unaona kana kufinyilia tutumie njia ingine.
Ona, ona, ona.
Is that simple?
No. Umejua ukipandisha temper na mimi nipandishe.
Mi sipandishi temper, nikipandisha hata huwezi, mi huwezi simama hapa.
Ukipandisha temper na mimi nipandishe yangu, hakuna kitu tunasaidiana.
Hey.
Hakuna kitu tunasaidiana. Ama fanya hivi. Sisi basi kama unaona kunipea watoto ni ngumu, basi wacha tuishi pamoja.
Oh my God. Tuishi tena pamoja.
Wacha sisi tuishi pamoja.
Hiyo nayo ni ngumu. Hiyo nayo ni ngumu.
Wacha tu tuishi pamoja.
Hapana.
Wacha tuishi pamoja.
Hatuwezi ishi mimi na wewe Hatuwezi.
Tukae pamoja, basi tuendelee kulea watoto wetu.
Hatuwezi ishi pamoja mimi na wewe.
Wacha tuendelee, wacha tuishi pamoja. Tuishi pamoja. Tuendelee kulea hawa watoto.
Aya, nitaishi na wewe aje pamoja kama nani?
Eh?
Kama nani? Mimi nitaishi na wewe kama nani?
Sasa utakuwa kama mama watoto.
Na mama watoto alafu. Nimeishi kuwa mama watoto. Kama kwako nitakuwa kama nani?
Kama mama ya watoto.
Hebu unajua kuna difference mama watoto na bibi ya mtu.
Kwani wewe ni mtoto?
Mimi si mtoto.
Basi unaelewa chenye nasema?
Hakuna. Mimi siishi na wewe.
Dickson akikwambia.
Na hizi
Nimekwambia nasikia. Anamaanisha anataka ukuwe bibi yake.
Ai, unataka kusema ana bibi hiyo? Unataka kusema ulisurvive hivyo bila mtu kweli?
Umemuona wapi?
Ai, uongo. Can a man survive without nini, a woman?
Umemuona wapi?
For a long time.
Umemuona wapi?
Wewe umemuona?
Oh, umemuona?
Hata I'm not
Kama mzee
Kama umemuona mlete, useme ya kwamba nilimuona
even
So, Mr.
na ndio huyu.
Dickson, umesema unaweza oa huyu.
Eh? Eh. Sasa kama hataki kunipea watoto, anasema nataka Eh.
Unamuoa sababu ako na watoto wako ama sababu unampenda?
Ehe, ama juu ananipenda. Eh.
Unamuoa sababu ako na watoto wako ama sababu unampenda?
Sasa venye amekwama na watoto, upendo itaingiana. Sasa utafanyaje?
Ati upendo itaingia. Look at this man. Ai.
Amekuwa mama venye amelea watoto.
Sasa wacha tuendelee tu na hiyo maisha.
Sasa ni kama favor, you're doing me a favor.
No, not favor.
Eh?
Wacha sasa.
Wewe unachukua hilo swali.
Ai, wapi? Mi hata simtambui, wacha nikwambie. Mi sikutambui. Kaa kuona to see you as a husband, hiyo nayo itoe kwa akili.
So yeye anasema anataka kuona watoto.
Kuona watoto hiyo hata atumie ile njia inafaa, ile mbanda. Situmii hiyo jina ya Kiswahili.
Njia mbadala, njia mbadala.
Hiyo jina, that one.
Njia mbadala kama
Kiswahili.
Njia mbadala.
Mimi nimempembeleza, nimemwambia, Nimemwambia tafadhali aniletee tu watoto niwaone.
Hiyo mbanda. Hiyo that one.
Yeye amekataa, anaanza kunizungusha sijui mtoto mwenyewe.
Ah, namwambia Kito, unaona kaa sai umeniletea, umekuja na kitu kweli? Si hata unafaa kuwa umebeba kashivi ka shopping.
Mzee, hata wewe unajua mtoto anaenda Hata ungesema sahi nimekuja na kitu kidogo sababu mtoto anaenda shule iko hivi na vile.
Unajua mtoto anafaa kule. Ukuje ujiongeze, unakuja tunataka kuona watoto.
Sasa wewe tena unakuja mikono mitupu.
That's not how it works by the way. Hata nikikuitia lawyer sahi anasema unakosea.
Swali ni Unajua kuna kitu ingine Kito ni kama uelewi.
Ai.
Hata kama uko na maziwa unajua unabebea nani? Mtu mwenye hujaona.
Mzee, umaiwinda mwanamke? Swali tu. Umaiwinda mwanamke? Mtu wewe ukiwinda mwanamke unawindanga kwa njia gani?
Sasa mimi nawinda watoto ama mwanamke?
Basi.
Basi sasa nataka utumie hiyo njia kuwinda watoto. Umeona? Yaani unajifanya kidogo unamwambia Becky wamekula, unarusha dao. Becky wameamkaje? Unatuma 100.
Hakuna effort umeonesha.
Unaona? Sasa Becky ataanza kuona huyu mtu ameanza. Ni kama tu unawinda mwanamke, unawinda mwanamke. Mwanamke ana gaining trust kwa mwanaume wakati ambapo unamuonyesha ile attention. Si ni ukweli?
Matendo pia, eh.
Attention na action.
Exactly.
Hivyo ndo mwanamke anaonanga, hey, huyu mtu anaanza kuwin mind yangu. Lakini hata wewe ukuwe tu upigange tu mwanamke kila siku, unaambia mwanamke nakupenda, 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 lakini haugain ile trust.
The words are useless.
Sasa
The words
Kito, nikuulize. Sasa hata wewe ni rafiki yangu. Unaweza nisaidiaje?
Mimi naweza kusaidia, onyesha huyu you are ready kulea watoto. Only that. Na nimemaliza na nimeenda mzee. Muonyeshe.
Sasa
Wewe hebu nikuulize mzee. Wakati huyu alikuwa analea watoto, ulikuwepo? Ulikuwepo?
Si kukua.
Huku kuwa, si ndio?
Lakini si niwaambia nilikuwa natuma ile niko nayo.
Wakati amespendi pesa mingi anapeleka watoto shule, wewe ulikuwepo tena? Ulikuwepo?
Sikukuwa.
Sawa, maliza basi. Wewe mwenyewe jijazi.
Sasa Becky, unaonaje? Unaonaje maneno?
Mimi mi pangu jua sikupatii watoto very soon. Wewe mimi saa hii wacha tu nikatae juu hata mwenyewe Shila mwenyewe ajui kama una exist. Sijai mwambia juu yale mambo yenye tumepitia na yeye.
Mbona?
Sasa alafu pia hii njia yenye unakuja nayo, unajua at least hata ungekuwa unakuja na shopping unasema, anauliza mama, hizi zimetoka wapi? Unaona, introduce yourself in the right manner. Introduce hawa watoto, ukuje na njia ingine hata kama ni njia panda.
Nikuulize swali.
Niulize swali.
Ukisikia nimeshikwa sababu nilikuwa naiba, unaweza furahia?
Mimi hiyo unajua mimi sijui, acha nikwambie, unaona mtu anasemanga kwa watoto you can do anything. Unaona, lakini sijakwambia ukaibe. Kitu mtoto inafanya mzazi anafanya vitu zenye hii dunia angefikiria anaweza fanya. Ndio mtoto akule, asome, akae ile maisha anafaa. Mimi sikwambii venye utafanya na life yako, but mi nakwambia for the sake of those kids, you just have to man up. Hivyo tu, man up, and kama if at all you are willing to stand for them. Unaona, tumia ile njia inafaa, ndio huyo mtoto asi regret, aseme mam, kwa nini uliniletea huyu mwanaume? Mimi sitaki ku regret. I don't want to answer questions that don't have answers. Unaona, sitaki. That's why mimi nakata na mimi sikatai nao kwa ubaya. I just want you to stand up, useme iko hivi na hivi, but hakuna action una take. Unaona? You're not, hakuna action una take.
Action gani? Action gani unataka ni action?
Aya, since umekuja, ulikuja sasa it's been 3 weeks, ndio? Ushanipigia simu kujua watoto wako wapi? Ushanipigia simu?
Sasa wale watu Wale watu uliweka kwa mfuko ndio walinipo.
Ushaitaka kujua kwenye naishi? Watu gani niliweka kwa mfuko? Akina nani?
Kito ndio Kito ndio walifanya mimi sikufurahia.
Wacha nikwambie, that man has been my shoulder by the way.
Ndio sikufurahia.
Wacha nikwambie.
Kwanza wakati walienda wakaiba mtoto. Hapo ndio wali hapo hapo
Hiyo unafaa uni blame mimi, si Kito.
Hapo hapo.
Kito wanafuatanga venye nawaambia, ama wakiona kama inawezekana ndio hufanya.
Na nini? Na by the way, ni nani wako hao watu?
He, Kito, kama ujibu hii swali. Kito anauliza we ni nani kwangu?
Mimi?
Yes. Ati kwa nini nilikuja tukaiba mtoto na wewe na pia
Mimi naweza kuelezea mimi ni nani kwake. Wewe unajua mimi ni nani kwa Becky?
Sijui.
Becky, mwambie mimi ni nani kwako.
Wewe ni rafiki yangu.
Mimi ni rafiki yake. Na ni rafiki wa karibu.
Eh. Na huyu ndio amekuwa akisupport familia yako kama uyuko.
Kwa hivyo yeye ndio anataka kukuoa.
Hiyo tutaongea nyuma ya kamera, hiyo hufai kujua.
Mimi sitaki kuoa Becky. Mimi nikueleze Mr. Dickson. Mimi nikioa Becky, tuseme sasa nataka kuoa Becky. Wewe inakuumia nini? Na Becky si bibi yako, si mama watoto wako. Wewe inakusumbulia wapi?
Nimeuliza tu.
Ni swali nauliza. Si ati nataka kuoa Becky. Lakini ako na wasiwasi sana. Uko na wasiwasi sana. Mbona uko na wasiwasi sana mimi nikiongea na Becky, nikiwa karibu na Becky?
Sifurahii sababu venye amenilindia watoto singe
So venye amekulelea watoto una feel angekuwa mama watoto wako. Basi sasa fanya hivi. Songa hapa. Songa Mr. Nani. Songa. Songa tena. Songa tena. Ndio huyo. Jitetee sasa.
Hey, God. Hey.
Jitetee sasa.
Lakini usikuwa unaniweka hivi alafu unadanganya.
Shika mshike mwanamke mwambie hivi. Becky, mimi nakupenda. Mimi Mr. Dickson kutoka ndani ya roho yangu. Mweleze mama kama unamtaka, mwambie maneno matamu.
Ah, ba kunipenda mimi najua anipendi. So hiyo asinidanganye. Asinidanganye hiyo. Hiyo najua unipendi. So
Upendo hiyo iko. Upendo si ati hakuna.
Hakuna, wacha nikwambie, mwanaume kupenda mwanamke ni ngumu. Wacha nikwambie, sisi no, yes, mnapenda haraka, but sasa huwezi niambia hii story yote venye inaendelea hivi ati unanipenda Dickson. No, it won't make sense. Unaona?
Wewe nikuulize.
Na siwezi amini.
Ona mahali tulitoka.
Eh, tunajua tumetoka mbali. Nataki tujatoana, tujatoka mbali mimi na wewe. Watoto ndo tumetoana mbali. Unajua hivyo?
Hapana. Wewe fanya hivi. Tuelewane. Tuelewane tu vile tutalea watoto.
Aina, well, lakini fanya hivi. Just show me. Mimi sijakataa. Just show me that you are willing to be there for those kids. Siwezi kataa uwaone. Unaona? Pia furaha ya Sheila pia ni Ni happiness yangu, unaona? Unaona? Naweza furahia sana pia kuona ukiingililia kati, hata mimi nipumzike kidogo. But pia usikuje pia ukuje kunitesea watoto kiakili. Unaona? You are there, umepotea. Uko, huyuko. That's not the life I want for them. Sawa, so I'll do anything to protect them as much as I can. As long as they are not harmed, they are not harmed in any way.
Tumeelewana tunaweza ishi pamoja.
No, kuishi pamoja na haiwezekani. Kwanza kila kitu ni step by step. But I'm not saying yes. Just your actions itasema kesho kutakuwaje. But as for now, mimi it's a no.
Okay.
Yes.
So mimi sina lingine. Nitafanya bidii. So tutaonana lini?
Kwa namba yangu.
Ngozi mimi nataka nione hawa watoto. And then after that ndio tujue tutafanya nini. So niende, nikienda nitakupigia simu nikuongelesha, alafu tujue kutakuwa namna gani.
Utanipigia simu. Nam TV. Hata wasikia hawa.
Nam TV.
Yes.
Your friend wants to leave, eh? Yes.
Mr. Dickson.
Yeah.
What are you saying?
Tumeelewana. Na vile tumeelewana. Hata acha nichukue namba yake.
Mmeelewana kimapenzi ama mmeelewana nini? Mimi hata sijui mmeelewana nini.
Tumeelewana kuhusu watoto wangu. Umejua kuna vitu zingine hata wewe huwezi ingilia. Sasa unataka kuuliza venye tumeelewana kivipi? Tena hiyo hiyo.
Wewe umeniambia umeelewana. Sasa nitasema tu ni sawa.
Sasa unajua wewe na Kito, wewe nyinyi tu wawili.
unajua mmeelewana,
Nyinyi ndio mnaniletea hii shida zote.
Kama
tena wewe umekuja na unataka kuanza na stress yako.
Haya, mmeelewana.
Nipe namba yako hapa.
Kito.
Nipe namba yako hapa.
Kito, Beki ameenda.
Kuna mtu anapiga.
Beki ameenda. Naomba tu hiyo music tutoe kidogo, tupige copyright.
Beki umeanza ku fall in love.
Ona hiyo next
Nipatie namba. Nipatie namba.
Ay, ay. Makofi. Makofi. Mr. Cheza.
I'll call you back. Nitakupigia alafu tuongee. Yeah.
Nani amesikia vibaya? Angalia venye Dina anasema, hadi mimi nimesikia vibaya nimenyang'anywa bibi.
Nyinyi nimekuja kukuta.
Okay, so mmediscuss aje?
Tumediscuss. Tumeelewana ya kwamba ataniletea watoto nione. Then from there mengi tutaongea naye kwa simu.
Unamletea lini? Unamletea lini?
Watoto. Utakuwa around leo, utaenda mbali?
Wacha tutapanga.
Beki, kama umeamua.
Sasa sasa tunaweza mleta.
Waite tu bros, waite.
Ama unaenda
Kwani ni vitu mna hamwezi fanya hizi vitu nyuma ya kamera kama ni saa hii.
Mafans waone Beki ameamua kupatia watoto. Saa hii tu Beki Hata simu.
Pigia Beki nani simu.
So wacha.
Pia tusikize nani anaongea.
Okay.
Isikuwe nyuma ya kamera.
Msilazimishe mtoto nyuma ya kamera.
Mafans waanze kutublame.
Mafans watu blame. Kama ni hivyo.
Fanyeni hivi.
Ita Sheila.
Fanyeni hivi.
Sheila apigiwe simu.
Mwache hii makelele yenu.
Si makelele mzee.
Pata bibi.
Mwache hii makelele.
Ameanza kuturingia juu amewin Beki.
Hapana, mwache kelele.
Pigia Sheila.
We, ajani win bado, sawa? Tuko hiyo process.
So umeaccept maneno yake.
Mi nime accept aone watoto but not me.
Sawa.
So Iko sawa.
Sasa utaanza acha. Mimi nakwambia kitu kimoja. Before awaone, ita Sheila uongee na yeye kando kwanza.
Hebu niwekee namba, nikupe namba ya Sheila.
Wekea hapo
Na huyu anakuanga na Sheila. Huku sikia ati alisema mimba ikipatikana isikuwe ya Sheila. Namba ya Sheila ndio hii.
Uko nayo? Uko na namba ya Sheila?
Kwani namba ya Sheila nilikuwa nayo?
Sasa mimi naweza enda.
Tena ungoje kuona watoto.
Si tutataka kuitia mtoto.
Tusikie venye Sheila anaongea.
Juu mmesema Sisi hatuwezi kupea mtoto behind the camera.
Nyinyi mnaweza enda mlazimishe mtoto huko. Weka loudspeaker tusikie.
Hata ashiki simu, kwani anafanya? Hello.
Hello.
Mambo?
Poa.
Nilikuacha umelala. Umeamka?
Eh, niko nimeamka lakini niko na watoto hapa hivi.
Liam kakoaje?
Ndio mako sawa, amekunywa uji akalala tena.
Oh, nilikuwa natakaje?
Oh.
Ukam. Unaweza kam? Unaweza manage kukuja?
Na Shiroma peke yangu.
Nataka ukuje peke yako. Hebu ambia Lucia aangalie watoto, umwachie nani? Umwachie Liam. Umwambie mama anakuhitaji. Nataka ufike mahali nitakutumia location.
Kwa simu ya Lucy.
Kwa simu ya Lucy mwambie akupatie phone. Na umwambie ambie ule msee wa nduthi anasimamanga hapo kwa gate akubebe akulete, nitamlipa.
Sawa.
Ya, poa, na usikae sana cause it's urgent, eh? Sawa. Poa.
Okay, lakini mimi najaribu kusema hivi, msijaribu kuforce mtoto kama hataki. Kitu ya kwanza, mtoto akifika hapa, jua venye unaongea yeye
Na wewe mbona unaingilia hii maneno sana?
Hapana, mtaanza kupea mtoto pressure hapa Siingilii mtoto, aya hajui kama ako na baba ama hajai.
Mbona unaingilia hii maneno sana? Ndio nakuuliza, mbona unaingilia sana sana kiundani?
Sawa. My people, mimi sitaki kuulizwa, acha nisimame hapa. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Tukutane Sheila akifika. Thank you.
Nipe hiyo kamera direct. Leta mic iko wapi? Mimi nasemanga before nifunge lazima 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 lazima. So guys, wacha tungoje Sheila afike kidogo kwa sababu kuna mambo kidogo inafaa tuongee, lakini acha tungoje Sheila afike, hatuwezi mngoja kamera ikiendelea. So guys, before niende, mimi nasema make sure una advertise biashara yako na sisi, ikuwe ni shamba, real estate plots ama nini, kitu yote yenye uko nayo, ikuwe unataka upate audience wengi ama watu wa kufikia sana kwa biashara yako igrow, ikuwe kama wewe ni watu wa kuuza zile sofa sets and whatever enye uko nayo. So make sure unatupigia simu yetu iko pale, namba yetu iko pale 0714 15 22. Unaweza tupigia phone call ama ututext via WhatsApp and we will communicate tuweze kuinuana from local to global and we are here for you. Mimi nasema thank you so much for your time. Mimi ni Tunamu TV. Bye bye.